Hii ikiendelea, tunaomba pawe na ukimya tafadhali. Asante. Waombolezaji wote kwa mwitikio wenu, kwa heshima mlioitoa kwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai.
Hii ya leo umati wa wananchi, maelfu ya wananchi ambao wamejitokeza hapa Kongwa kwa ajili ya kuuaga mwili huu.
Hayati Job Yustino Ndugai. Hivi sasa kwa ujumla, na hapa ndipo ambapo tunawasili nyumbani kwa marehemu hayati Job Yustino Ndugai, taratibu kabisa akielekea ndani. Hivyo ndivyo ambapo wanashuka pia kuelekea ndani. Hii ni simanzi kwa taifa
Ya kesho baada ibada hapa nyumbani, kanisani na kisha kwenda kuzika.
za kuweza kuingiza mwili ndani na kwa ajili ya ratiba zingine siku ya kesho kuweza kuendelea. Ilikuwa ni simanzi kubwa kweli kweli uweze kuingizwa ndani. Bado hata huku pia ninaona kuna baadhi ya wananchi ambao wamefika mpaka huku kuja muaga pia kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Viongozi mbalimbali pia namuona mkuu wa mkoa wa Dodoma
Viongozi
RC Staki Senyamule
ambao mmeongozana na mwili wa hayati Job Yustino Ndugai, naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Ummy Nyananga, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Zubeda Senyamule.
amefika pia hapa. Hapo unapotazama ni weka taratibu za protocol kuweza kutoa mwili kwenye gari ili uweze kwenda
Viongozi wengine mbalimbali, karibu sana naona mkuu wa wilaya.
ndani. Hapa tu kuja kuhifadhiwa kwa siku hii ya leo ni nyumbani kwake, sehemu ambapo wakati yuko Kongo alikuwa akikaa hapa. Baada ya hapo, kesho taratibu za ibada zitaweza kuendelea na baadaye sasa kuweza kuelekea kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Hivyo ndivyo mwili unavyotolewa kwenye gari na tayari kabisa kwa kuweza kuingizwa ndani. Hakika ameacha majonzi makubwa, ni simanzi, huzuni kwa Wanakongwa, taifa kwa ujumla. Wanakongwa mbalimbali wameweza kujitokeza hapa na wamekuwa wakimlilia kutokana na mazuri ambayo aliyafanya Mheshimiwa hayati Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo ndivyo ambavyo mwili wake unaingizwa ndani. Hapa ni Kongwa jijini Dodoma, sehemu ambapo wananchi wa Kongwa wameweza kupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao, baba yao, rafiki yao, kiongozi katika eneo hili ambaye aliwahi kuwatumikia. Kwa sasa amelala. Wanakongwa amekuwa na mengi ya kumzungumzia Ndugai kwa yale ambayo ameyafanya katika wilaya hii. Hapa viongozi mbalimbali wako pia hapa, wamefika nyumbani hapa. Naona pia wengine wakiendelea kusaini kitabu kilichopo hapa nyumbani. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Staki Senyamule. Naam, hivyo ndivyo anaingiza pia maua ambayo ilikuwa kwenye gari na mwili wa marehemu Job Yustino Ndugai. Mazishi yatafanyika siku ya kesho. Baada ya hapo hivyo tutakuwa tumemwaga Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alifariki tarehe 6 Agosti mwaka huu. Na hivyo ndivyo ambavyo askari akimalizia na protocol baada ya kuweza kuingiza mwili ndani. Baada ya hapo, kesho shughuli nzima ya mazishi itafanyika kijijini kwao,
Asante kamishna kwa kazi hii iliyotukuka ya kubeba mwili wa hayati Mheshimiwa Job Yustino Ndugai.
na asubuhi kutakuwa kuna ibada kanisani kumwombea kule aendako, na baadaye ndivyo atakwenda kupumzishwa. Hao ni viongozi ambao wanasaini hapa nyumbani mara baada ya kufika, kama ambavyo nimekuambia, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wako hapa, viongozi mbalimbali, makada wa Chama cha Mapinduzi wamefika pia nyumbani kuja kuendelea kutoa heshima za mwisho kwa hayati Job Yustino Ndugai. Na kwa sasa endelea kusubiria utaratibu mwingine hapa nyumbani mara baada ya kuwasili mwili. Namuona pia aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya